Mambo.
Ah, safi tu, vipi?
Uko poa?
Mule mule.
Nikuite babu, nikuite nani?
Yaani mimi niite kibabu cha 2000.
Kibabu cha 2000.
Tumeona na kiplasta nini mule mule, tinted la maana kabisa.
Okay. Fresh kabisa umefika hapa.
Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu, uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Ndio maana tukasema leo lazima tutoke huko tunapokaa tuje hapa kuisupport timu yetu. Mashindano ya kwetu jamani, tujivunie. Tujivunie, kwa lazima hapa tuonyeshe kweli morali, tuonyeshe nguvu kabisa na tuwasupport wachezaji wetu. Ndio mambo yenyewe, tusikae tukulaumu laumu. Ndio maana tukasema leo aje tuje hapa kwa ajili ya kuwasupport wachezaji wetu.
Kibabu cha 2000 umetokea wapi?
Mimi bwana nimetokea Chamazi na ni shabiki kindakindaki wa Azam FC. Ndio maana na dude langu hapa lina nembo ya Azam. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mshabiki wa Azam FC na nimekuja hapa nikiwa kama mzalendo halisi kabisa.
Labda unaona timu ya Taifa Stars hii leo ikipata matokeo mazuri ndani?
Naona kabisa kwa sababu morali kubwa, kwa sababu hata wachezaji nao pia binadamu wanaona. Yaani kwa walipo sasa hivi nahisi wanakaa wanaambiana, jamani umeona mitandao kama hivi, TV online kama hizi zinarusha, kwa ina maana wao wenyewe pia wachezaji wanaona kabisa kwamba jamani Watanzania wameitika. Mama mwenyewe hataki kumwangusha, mama mwenyewe kanyosha maelezo. Tumekuja bure sisi hapa najua. Kwa gari la mama tumeingia kwa wao wenyewe wachezaji wanaona kabisa. Kwa hiyo mimi naona kabisa leo timu yetu itafanya vizuri kabisa na kwa morali tulioitoa.
Kibabu cha 2000 na wewe pia ni kibabu?
Na mimi mwenye kibabu tena cha Azam malizia kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Nakamtu Comedian, ni kibabu cha Azam FC. Mimi pia niko na mwenzangu hapa. Tumetoka kuja kusapoti timu yetu ya taifa. Umeona bwana, ndo kasema sio kweli. Huu ufunguzi wa chani leo lazima na sisi tuwepo katika kutia hamasa. Chengine tumpongezeni mama jamani. Magari 700 sio madogo.
Baba mengi kila mkoa, kila
Magari 700. Kuna watu wametoka hadi Mwanza. Sio, umeelewa bwana? Yaani kama ingekuwa ndoa hii basi ndoa ya taifa hii. Sio, umeelewa bwana?
kabisa.
Yaani ndoa ya taifa na hili jambo ni kubwa. Sio, umeelewa bwana? Ukiangalia uwanja wa taifa sasa hivi usharekebishwa.
Naam.
Uko vizuri. Sio, umeelewa bwana? Na watu pia hapo wanaingia vile vile. Na mpaka umeona hii fursa watu wamekuja hapa bure, wametoka sehemu mbalimbali, ni kwa sababu ya hamasa. Kwa hiyo mimi nimpongeze mama.
Labda umejitayarishaje kwenda kushangilia timu yako ya Taifa Stars?
Bwana, kwenye kujitayarisha sisi tunasema kwamba mashabiki sisi hatujitayarishi. Sisi tunaanza kushangilia tangia nyumbani. Sisi umeelewa bwana? Yaani tangia nyumbani. Yaani mpaka unaona tumefika hapa ina maana kwamba ndo tayari sasa. Kwamba sisi tunasubiri tu mechi ianze. Sisi umeelewa bwana? Yaani hapa wanasema bado hapa. Yaani uko ndani timbuli timbuli lake, yaani kama anamtoa mwanae jikoni wewe.
Yaani kama mama mwali jikoni haupo. Yaani sebleni haupo. Kote kote nakwambia. Ae mwanangu kakua.
Mwanangu kakua.
Ae chereko mwanangu.
Mwanangu kakua.
Yaani ndio balaa ndani. Na mimi nakwambia kitu kimoja, sisi hatushangilii magoli. Sisi mwanzo mwisho. Sio mambo mtu kapigwa kidali ndio limeingia goli hakuna. Mwanzo mwisho unatakiwa uwape morali wachezaji. Hata akikaa sema ya juu na watu.
Na hiyo ndio kazi ya shabiki
Vyuma vile. Sio shabiki unakaa una movement kapigwa mtu tobo ndo unashangilia. Sasa sisi tumekuja kushangilia matobo. Yaani nimetoka nyumbani kwangu mimi nimeacha muda wangu nije kushangilia tobo. Mimi nimekuja kuleta hamasa mwanzo mwisho. Kwa mimi hapa mtu kapigwa dali nimeshangilia, hajapigwa dali nimeshangilia, mtu kalamba nyavu nimeshangilia. Mimi kila sehemu nipo kwa sababu nikiwa kama shabiki mchezaji wa 12 na play part yangu baba. Humu tu.
kabisa.
Shughuli imeisha.